Naam, barabara kabisa, ikiwa na wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote, na kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali humu kwetu nchini Tanzania, lakini pia hali kadhalika kule kwenye anga za michezo za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nikuombe niazime macho na masikio tuweze kufahamishana tu kile ambacho kinaweza kuendelea. Tunafahamu kwamba dirisha la usajili limefunguliwa juzi tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka 2021 kwa ajili ya kila timu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League kuhakikisha kwamba inafanya vyema na kujiweka katika mazingira mazuri. Simba, Yanga, Azam, lakini pia na nyinginezo nyingi ambazo zipo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukumbushe pia Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa kuna tetesi nyingi ambazo zimehusishwa Simba, Yanga, Azam, lakini pia tumeona Simba wakihusishwa na Moses Phiri, lakini pia Clatous Chota Chama na wengineo wengi. Sasa taarifa ambazo zipo ama tetesi ambazo zipo ni kwamba mnyama Simba Sport Club yupo mbioni kukamilisha usajili wa winga wa kulia wa kimataifa nchini Zambia Moses Phiri kwa mkataba wa miaka miwili. Phiri ambaye kwa sasa hivi ana umri wa miaka 28, kama atafanikiwa kujiunga na Simba kama mchezaji huru basi, na hii itakuwa ni baada ya mkataba wake na Zanaco FC kumalizika. Tunamkumbuka vizuri Moses Phiri, mmoja kati ya mchezaji ambaye alisumbua safu ya ushambuliaji ya ulinzi, kumradhi, ile ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa kirafiki siku ya Mwananchi ama kilele cha Mwananchi, mchezo uliopigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba kama wakifanikiwa kumsajili basi atakuwa ni mchezaji huru, maana mkataba wake unamalizika ama utakuwa umemalizika kwenye klabu yake ya Zanaco FC, na hivyo mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya tetesi za soka ambazo zipo, lakini pia kwingineko ni kwamba kinda wa zamani wa Market United na sasa Biashara United Dennis Nkane anawindwa na timu ya wananchi Yanga Sport Club. Hivyo hizi ni tetesi za soka, endapo zitakuwa zimekamilika basi utakuwa unazipata hapa hapa kupitia Talent Online TV. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.